Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Jana bana, kupitia hapa hapa SamMisago TV nilikusogezea story kuhusiana na story zilizokuwa zikihusishwa juu ya kuachana kati ya Diva the Bawse pamoja na mume wake Abdul. Umeona eh? Na hiyo ni kutokana tu na watu ambavyo walitafsiri caption ambayo aliandika Diva the Bawse juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuhisi kwamba pengine penzi au ndoa kati ya Diva the Bawse pamoja na mume wake Abdul basi limeotambawa. Sasa Diva the Bawse kupitia ukurasa wake wa Instagram leo mapema ameibuka na kushangazwa sana na habari hizo zilizokuwa zikiendelea kwamba yeye pamoja na mume wake hawako tena pamoja. Umeona eh? Na kutoa sababu pengine ambazo zilifanya watu wahisi yeye pamoja na mume wake wameachana. Diva the Bawse kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video ikimuonyesha mume wake akiwa anajitengeneza tengeneza mwenyewe pale vazi lake la suti vizuri kabisa na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: jana kuna habari zilienea kwa kasi sana kwamba mimi na mume wangu Abdul tumeachana, kisa nimehama Magomeni. Kwani Magomeni hawaishi watu? Mbona watu wa Magomeni wakarimu tu sana yani? Sema you all know me, kuishi Mikocheni, Masaki, Mbezi Beach really affected me, is a lifestyle. So guess Magomeni not for me, but love you all watu wangu wa Migo. Nimekaa mwezi tu, nimeenjoy sana misosi. Kuna mzee na mke wake wanapika chapati harage, nyie kelele moja kwao. Ni kweli kabisa, sio nimehama, tumehama wote, ila kuna kitu kizuri kinakuja, so mtafurahi. Abdul is hardworking, anajitahidi kama mume, ingawa wenyewe mnajua ninavyopenda raha, na yes, anajitahidi mtoto wa watu, ila bado tutakuwa available Magomeni weekdays mchana, muda wa kazi, au sio? So wenye sijui barua kuniandikia, wenye kutaka kuonana na mimi kikazi, Magomeni will be a new location kwa mchana. Reason ya kuhama ni sababu unahitaji kukaa karibu na ofisi. Mbezi ninapoishi na Wasafi ni pua na mdomo, dakika 5 tu. Ndio maana nikaingia Insta Live muone stori za kuachana. Nani kwanza alianzisha? Caption zangu huwa ni for my podcast, link in my bio. Mimi ni mtu ya habari, ila ni love expert, ila pia ni star, so msiwe mnachanganya sana mambo, mtapasuka mioyo yenu, nitawachanganya. Last thanks to our fans, msijali, si tupo bwana, raha zile zile, ndoa tamu. Then akamalizia kwa kuandika good morning na kumtagi mume wake Abdul. So Diva the Bawse ameshangazwa pia hata yeye mwenyewe na habari za kwamba yeye pamoja na mume wake wameachana, lakini pia ameeleza sababu pengine ndizo zilizofanya watu wahisi kwamba yeye pamoja na mume wake wameachana. So maoni yako ni yapi? Unaweza kushare na mimi kwenye comment, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, bye.